Bwana Yesu asifiwe. Karibu mtoto mzuri katika kipindi chetu cha Tusome na Tujifunze Biblia. Naitwa Mwalimu Stella, tutakuwa tunasoma na kujifunza Biblia pamoja. Karibu sana. Leo tunaenda kujifunza kwa habari ya uumbaji. Tunaangalia jinsi Mungu alivyoumba mbingu na nchi. Hii dunia ambayo tunaishi imeumbwa na Mungu, hakukuwepo hivi, eh? Mwanzo kulikuwa imejaa maji, kulikuwa giza, ilikuwa tupu, yani kulikuwa hamna kitu. Hakukuwa na mtu, hakukuwa na miti, hakukuwa na maua, hakukuwa sijui na unavyoona jua nini, hakukuwa na kitu chochote. Ilikuwa yani ni giza tupu. Hmm? Mungu akawa anatembea, eh? Biblia inatuambia kwanza, hii habari tunaitoa katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Mwanzo sura ya kwanza yote inaongelea kuhusu habari ya uumbaji, na pia mstari wetu wa wiki hii unatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza ambapo imeandikwa, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo inamaanisha mbingu na nchi hazikuwepo, ziliumbwa na Mungu. Hmm? Bwana Mungu aliumbaje mbingu na nchi? Aliumba kwa kuongea, kwa kutamka. Hmm? Anasema siku hiyo roho ya Mungu ikatulia juu ya maji. Mungu akaona ili giza huu tupu, hapana. Eh? Akasema na iwe nuru, mara pa nuru ikatokea, ukatokea mwanga. Kwa hiyo kukawa na mwanga na giza. Eh? Mungu akasema ngoja nitenge giza peke yake na mwanga peke yake. Kwa hiyo ule mwanga ndo ukaitwa mchana na giza ukaitwa usiku. Kwa hiyo siku ya kwanza Mungu akaumba mchana na usiku. Okay? Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza imepita. Alafu siku ya pili ndiyo usiku na mchana tayari, lakini bado yani dunia nzima imejaa maji tu, maji yamejaa tu. Hmm? Mungu akasema tuyatenge maji, yaani haya ili pawe na huu wazi ambapo mimi na wewe tunakaa. Kwa hiyo Mungu akatenga maji juu na chini, yaani akayatenga maji juu na chini. Alifanyaje sijui, alitamka, lakini ikatokea hivyo. Juu akaita mbingu, ndo hii ukiangalia we call it sky, ukiangalia unaiona hapo. Alafu chini ndo hapa ambapo tunaishi, lakini penyewe pakawa maji pia, yaani hapakuwa na ardhi. Kwa hiyo ikawa tena jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. And then Bwana Mungu akasema sawa, hapa duniani pana maji maji, lakini tutengeneze nchi kavu. Kwa hiyo akatenga maji akayapeleka sehemu moja, sehemu nyingine ikabaki nchi kavu. Nchi kavu ile ikaitwa nchi kavu, ndo hapa tunapoishi tunakanyaga. Alafu ile sehemu nyingine ndo bahari ambapo unaona kuna maji.